Urusi na China zinapinga mipango ya NATO ya kueneza kijeshi katika eneo la Asia Pacific. Moja kati ya kile ambacho kimeelezwa na Urusi pamoja na Uchina ni kupinga mpango wa NATO katika kulihusisha eneo la Asia Pacific na masuala ya kijeshi, lakini pia na ushirika wa NATO. Kwa ufupi ni kwamba China pamoja na Urusi wanakataza NATO wasishiriki kijeshi katika eneo hilo la Asia Pacific. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi wamepinga nia ya NATO ya kuweka kijeshi eneo la Asia Pacific. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema katika taarifa kufuatia mkutano wao kando ya hafla ya mawaziri wa ASEAN huko Kuala Lumpur nchini Malaysia. Urusi na China zimeungana katika kupinga hatua na mipango inayolenga kuweka kijeshi eneo hilo, ikiwa ni pamoja na majaribio ya kuanzisha miundombinu ya kijeshi ya viwango vya NATO. Taarifa hiyo imeelezwa kupitia shirika la habari la TASS la nchini Urusi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, pande hizo mbili zilijadili kwa kina masuala yanayohusiana na ushirikiano ndani ya ASEAN, huku kukiwa na ongezeko la shughuli za baadhi ya nchi zinazotaka kuunda miungano ya kijeshi na kisiasa yenye kambi finyu iliyopangwa kudhoofisha mfumo unaozingatia ASEAN na kudumisha usalama na utulivu katika eneo hilo. Pande hizo zilibadilishana tathmini ya juhudi za kutatua masuala kadhaa ya kikanda na kimataifa pamoja na ushirikiano wa nchi mbili ndani ya Umoja wa Mataifa, BRICS, shirika la ushirikiano la Shanghai, kundi la nchi 20 tajiri kwa maana G20 na jukwaa la ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific kwa maana ya APEC, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi ilieleza. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo Urusi pamoja na China haikubaliani nalo ni kile ambacho kilitajwa na NATO kwamba wanataka mataifa mengi ulimwenguni kuwa sehemu ya NATO, lakini mpango huo ni kwa ajili ya mapambano dhidi ya BRICS, hasa wanachama wake Urusi pamoja na Uchina pamoja na Iran. Huo ndio mpango wa NATO na ndio maana inazidi kujiongeza na kufika katika baadhi ya maeneo, hasa eneo la Indo-Pacific, jambo ambalo Urusi na China imekataa. Mawaziri hao wa mambo ya kigeni wa Urusi na China wamepongeza maendeleo ya mazungumzo ya kisiasa na ushirikiano wa kivitendo kati ya Moscow na Beijing, kwani mfumo wa uhusiano wa kimataifa una hali ya kukosekana kwa utulivu. Mazungumzo ambayo yalithibitisha kuwa nchi hizo mbili zina mtazamo sawa au sawa kwa masuala yanayojadiliwa yalifanyika katika hali ya kirafiki ya uaminifu ya kawaida kwa ushirikiano wa kimkakati wa Russia na China. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilieleza juu ya mazungumzo hayo uliofanywa kati ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi na waziri wa mambo ya kigeni wa nchini China. Wanadiplomasia hao walikubaliana kwamba hawawezi kuona NATO inazidi kujitanua katika eneo la Indo-Pacific. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.